Wa mkoa pamoja na viongozi wakuu wa wilaya ndio ambao watakuwa katika jukwaa hili kuu. Tunaona pale msafara mzima wa waziri mkuu ndio unawasili. Tunaomba kama tulivyosema, wakati akiwa basi anashuka pale tuweze kupiga makofi. Makofi jamani! Waziri wetu mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Edward Lowassa amekwisha wasili pale. Naona anasalimiana na baadhi ya viongozi waandamizi wa TMAC pale, akiwa amekwisha fika muda huu hapa katika viwanja hivi katika uzinduzi wa Dume. Naona anaelekea kusalimiana na viongozi wengine pale, na wapiga picha ndio wanajaribu kuchukua picha zao pale. Anashikana mikono na viongozi wa kitaifa kutoka kule Marekani, anasalimiana nao pale. Waziri wetu ambaye ndiye atakuwa mgeni rasmi siku ya leo katika uzinduzi huu wa Dume hapa Mererani. Kumbuka huyu ndugu yangu ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa serikali ya vile vile wanamshukuru sana kwa kuweza kuhudhuria katika shughuli hii kwa kuacha shughuli nyingi sana za kitaifa ambayo tunafahamu kwamba analo kwa kipindi hiki. Kwa hiyo anaendelea kuu ambalo ameandaliwa. Naona pale amekwisha maliza, sasa anapanda kule jukwani. Tunaomba tumpigie makofi.
Matumizi ya kujikinga ya namna zote tatu kwa njia, na ni ukweli kwamba kwa sehemu nyingine hapa
Tanzania. Our health and our lives. And
ni bahati mbaya kwamba wengi waliokwisha pata uambukizo hata hawajui kwa awe mhakiki wa afya yake.
now for HIV/AIDS, every single Tanzanian.
Kila ama la, kila Mtanzania.
We are going to send those units getting
Tutaenda sisi serikali ya Marekani tutaleta na huduma ya kupima ukimwi. Kwa namna hiyo basi hutawajibika.
condom. That means finding out where to go, buy it.
Christopher, members of the mining community, representatives from the media, ladies and gentlemen.
Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mkurugenzi wa USAID, viongozi wa serikali, Mheshimiwa mbunge rafiki yangu, wawakilishi wa migodi, mabibi na mabwana.
Nina furaha sana kuwa hapa leo.
Hiyo siwezi kutafsiri. Makofi jamani, ana furaha sana kuwa hapa na leo.
Today we're kicking off a multi-million dollar program to ensure condoms are not only widely available, but most importantly, prominently displayed whenever and wherever they're used.
Leo tunazindua mradi wa mamilioni ya dola kuhakikisha kwamba kondomu zinapatikana kwa wingi na zinawekwa ili ziweze kuonekana sehemu zinapohitajika kutumiwa.
Last year, the American people, through the U.S. President's Emergency Plan for HIV/AIDS Relief, funded condom-related services that reached over 4 million Tanzanians.
Mwaka jana mpango wa dharura wa Rais wa Marekani kupunguza makali ya ukimwi ulifadhili huduma zinazohusiana na utoaji wa kondomu, na huduma hizi ziliwafikia Watanzania zaidi ya milioni 4.
Last year, the American people provided over 18.5 million condoms as well.
Mwaka jana serikali ya Marekani ilitoa zaidi ya kondomu milioni 18 kwa Watanzania.
Overall, the U.S. government, on behalf of the American people, will spend more than 130 billion shillings on HIV/AIDS prevention, care, and treatment this year in Tanzania.
Kwa ujumla, kwa mwaka huu serikali ya Marekani itatumia zaidi ya shilingi bilioni 130. Makofi jamani, hata shimo alitoa hivyo. Bilioni 130 kusaidia shughuli kuzuia maambukizi ya ukimwi na matunzo ya tiba kwa wagonjwa wa Tanzania.
This is truly an example of the American people, through their government, reaching out through the Tanzanian government to the Tanzanian people.
Tuko hapa kuzungumzia
Haya, Mererani hoye! Mererani hoye! Naona Mheshimiwa Balozi, Kaimu Balozi, Mheshimiwa mwakilishi wa USA, Mheshimiwa mkurugenzi wa TMAC, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, Mheshimiwa mbunge, waheshimiwa viongozi wote, waheshimiwa wabunge mliopo, ndugu zangu wananchi wa Mererani, salamu alaikum. Alipotaka kuzungumza mkuu wa mkoa kwamba sitasikia lolote la Simanjiro, naona mliguna. Sasa basi, kabla sijazungumza mimi niwasikie hayo mlionayo. Nitaruhusu maswali mawili matatu. Haya, wa kwanza, mwenye swali wa kwanza anyoshe mkono, njoo.
Tanzania inakuwa nchi ya tisa kuuza madini. Sisi ndio tunatoa madini hapa, iweje tuwe wa mwisho? Kama waziri wa madini anayejua hayo, tunaomba atekeleze hayo madini yadhibitiwe hapa hapa kwetu, na tunaomba yasiende tena kule, tupate mgao, serikali nayo ipate na wale wapate, na sisi wachimbaji wadogo dogo tuangaliwe. Maana tunaambiwa sasa hivi vitambulisho, tunaingia migodini kwa vitambulisho kwetu sisi hapa. Je, wageni wataingia kwa vitambulisho vya aina gani? Kwa hiyo mheshimiwa, naomba hilo.
Sitoshe utakuta bwana wako ni mchimbaji na anasotea, anachimba miaka 10, miaka 20. Inapofikia mawe kutoka anakuwa
Anakuwa hapati riski.
wale wenye migodi walipaswa kwamba wachimbaji ili waweze kuhitimu mahitaji yao madogo madogo. Kwa hiyo akina mama hapo tunakuwa na hali ngumu sana za kimaisha, vishawishi vinakuwa vingi kutokana na wachimbaji wanakuwa wana kipato chochote pale mgodini, wanakuwa wanasotea. Kwa hiyo tungeomba wenye migodi nao watakapokuwa wanachimba, wale watu wachimbaji waangaliwe, kwa maana kama hawana ajira yoyote wanategemea miaka 10 mtu anachimba tu anachimba tu chochote. Mheshimiwa, kwa kweli Waziri Mkuu, tungeomba tufikirie hata wanawake pia, hata kuathirika nako kunachangia, kwa sababu mimi kama mume wangu hana kipato chochote cha ajira na anategemea kuchimba labda miaka 10 ndio aje apate ajira. Kwa kweli mheshimiwa, hapo tungeomba tufikirie. La pili, mheshimiwa, ningeomba niongezee wanawake wa Mererani. Wanawake wa Mererani ni kwamba mikopo wanapata, lakini inakuwa na riba kubwa sana. Sasa ile riba wanawake kwa kweli tunashindwa kukopa ile mikopo kwa sababu riba inakuwa kubwa sana na tunakuwa yani tunadhibitiwa sana, ile riba inakuwa kubwa, kwa hiyo maendeleo tunakuwa tupati. Unaweza kukopa 60,000 pili ukarejesha riba kubwa sana. Kwa hiyo mheshimiwa, tungefurahia kama ungetuletea mikopo ambayo inakuwa na riba nafuu ili tuweze tuwezesha maisha.
Hilo swali la mbunge Christopher Sendeka ajiandae kujibu habari ya mikopo ya
Uhusiano wa Afrigem na sisi wakazi wa Mererani. Hilo ndio tatizo kubwa. Wale wenzetu wamekumbatia watu wa Naisinya, wamesahau Mererani. Mererani imekuwa kama ni kisiwa, lakini ukiangalia kisiwa hichi kimezunguka Mererani nzima na sana Naisinya. Kwa hiyo uhusiano wetu ni mbovu kati ya Naisinya na ni Mererani, chimbaji wakubwa wa Samax. Wale watu wamekuwa hata ajira hataki kutupa, hata uhusiano ukitokea mtu wa Mererani ukikamatwa pale ni risasi, wanakuhukumu. Hiyo ndio kero ya wananchi. Mwisho na kuomba Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunakutegemea na tunakutarajia kwamba tutafanyia mengi. Imeundwa tume ya Bwana Mboma, majibu hatujapata. Ikaundwa tume nyingine tena, majibu hatujapata. Mzee Building Utilities aliuza eneo fulani kwa Samax, lakini sasa hivi mitogozano inatokea wakati tunajua ile ni haki yetu. Wale badala ya kutupeleka mahakamani wanatupiga risasi. Hivi mgeni ana haki kumpiga mtu risasi nyumbani kwao? Hiyo ndio kero ya wananchi. Wananchi wa Mererani walitarajia kwamba tume iliyoundwa na Sumaye ingefanya kazi ambayo imeongozwa na mstaafu wa jeshi Bwana Mboma, Lakini haijafanya kazi yoyote. Wananchi wamekuwa wanapigwa bla bla, mara bungeni, mara. Mheshimiwa Waziri Mkuu Bwana Lowassa, tunakufahamu wewe ni mtendaji. Tunaomba kero hizi zishughulikiwe kwa dhati, sio mambo ya kutudanganya. Hatuna shida na mbunge, hatuhitaji mambo ya mbunge, tunataka wewe mwenyewe ujitose kwenye kinyang'anyiro hiki. Mimi ni mwenyekiti wa kijiji. Mimi wachimbaji wa mmoja ametolewa goroli 73 kuna hatua yote iliyochukuliwa. Watu wa madini wanasema oh, hawa ndio walifanya makosa. Hivi mtu unampiga risasi nyumbani kwake, kweli hii ni heshima gani tunatendea na wageni hawa? Je, sisi tukiwavamia si itakuwaje? Mheshimiwa, tunakuomba. Watanzania tuna subira, tuna subira, lakini imefikia mahala ambapo hatutakuwa na subira tena. Asante sana.
Haya, Mererani hoye! Nimelazimika kuahirisha ziara ya Kagera nije kumwakilisha Mheshimiwa Rais katika sherehe hii. Kwa hiyo nashukuru sana. Pili, Mheshimiwa Rais anawapeni salamu nyingi sana. Salamu za kwanza, Rais anawashukuruni kwa kura nyingi za kishindo mlizompa mpaka akachaguliwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini la pili, Rais anawashukuru kwa kumchagua mbunge wa CCM na diwani wa CCM. Ni matumaini ya Mheshimiwa Rais kwamba mtawapa ushirikiano, mtatupa ushirikiano ili tutekeleze ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, ambayo ilani hiyo imesisitiza vile vile swala la kuangalia azma ya wachimbaji wadogo wadogo katika nchi yetu. Pili, kwa niaba ya Rais napenda kushukuru balozi wa Marekani kwa kumwalika kuja kushiriki kwenye tendo hili kubwa. Nimesikia hotuba ya kaimu balozi, nimesikia hotuba ya Pamela White, mwakilishi wa USAID, na washukuru kwa maneno mazuri yote mliyosema kuhusu nchi yetu. Asanteni sana. Kwa niaba ya serikali napenda kushukuru serikali ya Marekani kwa kukubali kusaidiana nasi kupambana na ugonjwa huu mkubwa uliokabili dunia na nchi yetu na hata hapa Mererani. Kama alivyoeleza Pamela White, serikali ya Marekani imejitolea pesa nyingi sana kusaidia sio Tanzania peke yake, lakini kusaidia sehemu nyingine ambapo ugonjwa huu unaenea ili kupambana nao utokomee. Lakini katika hilo napenda kumpongeza na kumshukuru Rosemary Mwakitwange ambaye ndiye mwakilishi wa Tanzania kwenye kuzindua na kuendeleza matumizi ya kondomu ijulikanayo kama Dume. Rosemary kama mlivyomuona ni Mtanzania mwenzetu, mama amechicharika, naona atapeleka Dume mbele kweli kweli. Muda mfupi ulikuwa uliopita nilikuwa namuuliza mbona mmeita hii kondomu Dume? Akaniambia Dume kwa sababu sasa waandishi wa habari wamesema maneno ya uongo, maneno ya kina mama. Wamesema wanataka dume, maana kina mama wanataka mtu dume kwenye mambo yale. Nimepewa takwimu za hali ya ukimwi nchini. Mkoa unaoongoza Tanzania kwa kuwa na ukimwi sana ni Mbeya, wana asilimia 13.5. Iringa wana asilimia 13.4. Yaani nikisema asilimia, maana yake kwa kila watu 100, watu 13 wana ukimwi. Kwa hiyo maana yake kwa kila watu 100 Mbeya watu 13.5, kama watu 14, maana hakuna mtu nusu wana ukimwi. Iringa 13.4, Dar es Salaam asilimia 11, Mtwara asilimia 7.4, Pwani asilimia 7.3, Kilimanjaro asilimia 7.3, Mwanza asilimia 7.2, Tabora asilimia 7.2, Ruvuma asilimia 6.8, Shinyanga asilimia 6.5, Rukwa asilimia 6, Tanga asilimia 6, Morogoro asilimia 5, Arusha asilimia 5, Dodoma asilimia 5, Kagera asilimia 3.7, Lindi asilimia 3.6, Mara asilimia 4, Singida 3.2, Kigoma asilimia 2 na Manyara asilimia 2. Msipige makofi, bado wamo. Mikoa iliyo na kiwango cha juu cha maambukizi ya virusi vya ukimwi kama nilivyosema ni Mbeya, Iringa na Dar es Salaam. Mikoa yenye kiwango cha chini cha maambukizi ni Singida, Kigoma na Manyara. Basi jipigeni makofi kidogo, mko afadhali. Ndugu zangu, sitaki kueleza jitihada za serikali kuhusu swala la kupambana na ukimwi, maana mnajua tunatangaza kupitia tume ya ofisi ya waziri mkuu ya kupambana na ukimwi, Wizara ya Afya, ziko NGO zisizo za serikali nyingi na makanisa na misikiti, wote wanatuonya juu ya kuachana na gonjwa hili kwa kuachana na mapenzi yasiyo na mpango. Lakini katika mkoa wenu, ingawa mmesema Manyara mkoa ni mzuri, lakini Babati na Mererani hali sio nzuri. Babati na Mererani hali ikoje? Kama mnavyojua, Babati ndio makao makuu ya mkoa wa Manyara, na Mererani hapa kwa sababu ya Tanzanite kuna watu naambiwa karibu 48,000. Mimi nadhani ni zaidi ya hao, lakini kuna msongamano wa watu wengi sana hapa Mererani, na watu wakishatoka kwenye ile kazi kubwa ile kule, amepata hajapata, anataka kupumzika. Sasa mshauri atumie kondomu. Mererani kama nilivyosema, kuna biashara nyingi za madini. Nimeambiwa vile vile kuna magonjwa mengi ya kuambukiza hasa yanayotokana na kujamiana. Waliojitokeza kupima ukimwi hapa Simanjiro ni 994, na kati yao waliopatikana kuwa na virusi ni 228, sawa na asilimia 24.1. Narudia, waliojitolea kupima ukimwi katika wilaya ya Simanjiro kwa hiari yao wenyewe ni 994. Kati yao waliopatikana kuwa na virusi ni 228, sawa na asilimia 24. Kwa takwimu hizi, kila watu 100 Simanjiro, 24 wana nini? Wana nini? Wana virusi. Sio ugonjwa wa haya bwana, usiseme maneno namna hiyo. Ugonjwa wa waya. Mnaita waya eh? Eh? Ni waya. Umeme. Ni waya. Haya, nimejua msamiati wenu. Basi wana miwaya. Hapa Mererani, mnisikilize vizuri. Hapa Mererani waliojitokeza kupima ni 554. Kati ya hao waliopatikana kuwa na virusi Mererani ni 91, sawa sawa na asilimia 16.4. Yaani katika kila watu 100, watu 16 hapa Mererani wana virusi. Mmenielewa? Katika watu 100 wangapi wana virusi? Eh? Haya, sasa mimi sikwambii muangalie jirani yako, shauri yako.
Hapa unaelezwa asiyesikia la mkuu, asiyesikia la mkuu fanya nini? Asiyesikia la mkuu, semeni kwa nguvu, asiyesikia la mkuu. Sijasikia. Asiyesikia la mkuu, nyosheni mikono wanaokubaliana. Asiyesikia la mkuu avunjike guu. Haya, katika wilaya ya Simanjiro toka mwaka 2005 mpaka mwaka 2005 wamesambaza kondomu 50,000 tu. Mnanielewa? 50,000 tu. Kwa hiyo Mwakitwange, anza na kondomu zako za dume hapa. Yule mama Pamela White amewaambia, wewe mwanaume gani unataka mapenzi, hata shilingi 100 ya kununua kondomu tatu huna. Kawaambia hiyo mwa kizungu. Kwa hiyo tunachoomba, tafadhali nunueni kondom, tafadhali zitumieni kondom. Maana sababu kubwa ya kuzindua kondomu hizi hapa ni ili nyinyi mlioko Mererani ambapo 16% wameathirika uweze kutumia kondom, na kondom mmeziona zinauzwa kwa bei che, tafadhali zitumieni. Kubali. Mbona inakatika? Kuna mtu anayefanyia hujuma hapa. Narudia maelezo yangu. Akina mama, kama jamaa hana kondomu usimkubalie mambo yake. Mmenielewa? Maana kama anakupenda atatumia kondomu. Tuache kuaminiana, tutumie kondomu. Alichosema Pamela White hapa, amesema matumizi ya kondomu Tanzania ni kidogo sana. Jamani, vifo vinaendelea. Wenzetu katika nchi zilizoendelea, baada ya kuelezwa juu ya ugonjwa huu, wametumia sana kondomu kiasi ambacho watu wanaoathirika sasa ni wachache sana. Sisi bado waathirika ni wengi. Narudia tena kueleza kwamba sera ya serikali ni kuhakikisha kwamba tunapambana na ugonjwa huu kwa kuwaelimisha wananchi wetu, maana ni jambo ambalo wananchi wakiamua wenyewe wanaweza wakaachana nalo. Tutajitahidi Marekani, USAID, hawa ma-NGO, akina TAMAC na wengine, tusaidiane kwa pamoja kusambaza kondomu nyingi zaidi, lakini kutoa elimu zaidi ili watu waelewe jambo hili. Tutajitahidi vile vile katika bajeti ya serikali kutoa fedha za kuwasaidia wale walioathirika ili waweze kuendelea kuishi kidogo muda ambao Mwenyezi Mungu ataendelea kuwajalia. Napenda kumalizia hapo kwa swala iliyoleta.
Madini ya Tanzanite yachimbwe kwa manufaa ya Watanzania na kwa manufaa ya watu waliopewa maeneo ya kuchimba kwa mujibu wa sheria. Pointi ya pili hiyo. Hali ilivyokuwa ni kwamba katika maeneo ya wananchi waliopewa leseni za kuendesha shughuli ya uchimbaji, watu hawakuwa wanajulikana nani anafanya nini. Hapa kuna vijiji viwili, Naisinyai na Mirerani. Utaratibu uliowekwa ni kwamba kila kijiji kifahamu, kitambue wananchi wake halali katika eneo hilo. La tatu, pia kila mchimbaji mwenye leseni atambue wafanyakazi wake na wapewe vitambulisho. Kwa nini? Kwa sababu eneo hili kwa mujibu wa sheria linatakiwa kuwa ni eneo lililohifadhiwa ili madini hayo ya Tanzania yachimbwe kwa faida ya Watanzania wanao wenye leseni na watu wengine walioruhusiwa kwa mujibu wa sheria.
Waliojitokeza kusaidiana na serikali katika kukabiliana na janga hili. NMB inapenda kuungana na serikali katika kupambana na janga hili la njaa ambalo limeikumba nchi yetu kwa kutoa msaada wa shilingi milioni 100. Mheshimiwa Waziri Mkuu, NMB ambayo inajulikana sana kama benki ya wanyonge ina sera za kuwekeza katika jamii inayoizunguka kwa njia ya kutoa misaada kwa vikundi mbalimbali vya wenye shida, vikiwemo watoto yatima wasiojiweza na kadhalika. NMB inaendelea na mikakati na juhudi za kuboresha na kuwafikishia huduma za kibenki Watanzania wengi. Kwa wakati huu matawi 108 ya NMB yaliyosambaa nchi nzima yanatoa mikopo kwa wananchi. Hadi kufikia mwisho wa mwezi Februari mwaka huu, NMB ilikuwa imetoa mikopo 184,766 yenye thamani ya bilioni 82.2. Katika kuboresha huduma zetu na kuwafikia wananchi wengi zaidi, NMB ina mikakati ifuatayo. Kwanza, NMB inategemea kufungua matawi mapya 7 hadi kufikia mwishoni wa Juni mwaka huu. Na pia katika kipindi cha miaka 3 ijayo, NMB itaongeza matawi hadi kufikia matawi 150 kutoka 108 yaliyo hivi sasa. Pili, NMB inaendelea kuboresha huduma zake kwa kufunga mitambo mipya na ya kisasa ya kompyuta ili kuleta ufanisi katika kuwahudumia wateja wake, ikiwa ni pamoja na watumishi wengi wa serikali. Tatu, NMB ina mikakati ya kupanua wigo la mikopo ili kuwafikia wananchi wengi zaidi na hasa katika sekta ya kilimo ili kufanikisha azma ya serikali katika kuondoa umaskini kwa wananchi wetu. Kwa hayo machache, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ninayo heshima kubwa kukuomba upokee hundi ya shilingi 100 milioni kama mchango wa NMB wa chakula kwa njaa.
Jamani, naomba mwapigie makofi basi. Sio. Thank you very much.
Thank you.
Asante sana, asante sana. Nawashukuru sana.
Ni shahidi.
Na account yetu iko wapi?
Benki Kuu.
Miezi michache imeshapita, lakini nafikiri hatujachelewa, nikiziwakilisha pia salamu za pongezi kwako kwa wadhifa huu mpya ulioupokea wa kuendesha taifa letu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, pamoja na hayo pia tunaomba tutoe pongezi kubwa kwa serikali yetu kwa juhudi kubwa zinazofanyika za kutatua matatizo mbalimbali yanayoikabili jumuiya ya wananchi likiwemo baa la njaa. Tunaipongeza pia kwa juhudi zinazofanyika za kuhamasisha taasisi pamoja na watu binafsi kuweza kuonyesha uwezo wao katika kushirikiana na serikali ili kutatua matatizo yanayotukabili hapa nchini. Kwa misingi hiyo hiyo, kampuni ya simu Tanzania TTCL na yenyewe imejizatiti, ingawa ni kwa kiasi kidogo, kuwakilisha mchango wake wa shilingi milioni 10 kwako Waziri Mkuu, ikiwa ni juhudi za kusaidia upunguzaji wa tatizo la njaa linalotukabili hapa nchini. Kwa hayo machache, Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba upokee hundi yetu ya shilingi milioni 10.
Kuja kama mwenyekiti wa Chamber of Mines, lakini leo nimekuja kama mjumbe wa bodi ya wakurugenzi ya Benki ya Taifa ya Biashara. Kwa kuanzia basi, ningependa kuungana mkono na mwenyekiti wa benki National Microfinance Bank kwa kumpongeza Rais Kikwete, wewe binafsi Waziri Mkuu, pia na serikali nzima kwa jinsi mlivyosimama kidete katika kukabiliana na hili baa la njaa. Toka mmeingia madarakani hamkupoteza hata muda, mlikumbana na hili baa na mmeweza kulikabili kwa nguvu, kasi na ari mpya. Na kwa hali hiyo Sisi kutoka Benki ya Taifa ya Biashara tumeona ni vyema tuungane nanyi serikali kupitia wewe binafsi kuwaunga mkono katika juhudi hizo, na kwa misingi hiyo Benki ya Biashara ya Taifa inatoa mchango wa shilingi milioni 30 katika mfuko huo. Tunaamini kuwa kama raia mwema wa biashara tuna wajibu wa kutoa mchango huo. Kweli kazi yetu kama benki ni kutengeneza pesa, lakini hatuwezi kuwa tunahangaika na masuala ya kibiashara tukawa vipofu na viziwi kwa majanga ambayo taifa letu yanayakabili. Kwa hiyo kama kiongozi katika moja ya benki, viongozi katika sekta ya fedha, tumeona tuitike mwito wako binafsi na wa serikali katika swala hili muhimu la taifa letu. Kama unavyofahamu Mheshimiwa Waziri Mkuu, Benki ya Taifa ya Biashara ni moja ya benki ambazo zinawasilisha karibu pembe zote za nchi yetu, tukiwa na matawi 35 ambao yameunganishwa kimtandao wa teknolojia, na hapo hapo Benki ya Taifa ya Biashara tuna idadi kubwa zaidi kuliko benki nyingine yote ya mashine za fedha ATM ambazo ni Visa enabled, tukiwa na jumla ya ATM 58 zikitoa huduma masaa 24, siku 7 kwa wiki, siku 365 kwa mwaka, huduma kwa wananchi, kwa wateja wetu. Kwa hali hiyo, kuwepo kwetu hapa na mchango wetu ni kielelezo sahihi cha jitihada zetu katika masuala mbalimbali ya taifa letu, ikiwa ya kukuza uchumi, lakini pia ya kukabiliana na mikasa mbalimbali. Kwa hiyo tunaomba upokee mchango wetu mdogo wa shilingi milioni 30.
Maana imetoa. Benki ya Wanyonge imetoa yote hapa. Thank you very much. Did you hear what I said? Kidogo. This is a bank ya Wanyonge, supposed to be a poorer bank than you. They've given us 100 million. You have given us only 30 million. Then I'm asking you, is the rest of the money in South Africa or in Tanzania?
Nashukuru kupata nafasi hii kuweza kuwawakilisha wenzangu katika kujaribu kuchangia kazi kubwa na muhimu ambayo serikali inaifanya ya kuwakinga raia wetu dhidi ya janga la njaa. Upungufu mkubwa wa chakula ambao umetokea katika miaka ya karibuni, ambao sisi tunaamini kwamba umechangiwa na combination ya hali mbaya ya hewa, uharibifu wa mazingira na upandaji mkubwa wa bei ya mafuta ambao hawajawahi kutokea kwa miaka mingi duniani, unahitaji ushirikiano wa wadau wote katika hii nchi yetu kujaribu kufanya kazi kwa pamoja ili kuokoa maisha ya wananchi kwa kuondosha janga la njaa, kujenga upya mazingira yetu na kwa ujumla kujaribu kukarabati uwezo wetu sisi wa kuwa tayari kukabili majanga kama haya na mengine yatakayojitokeza. CEO Roundtable kama nilivyosema ina wanachama zaidi ya 40 sasa, na wengi wao wameshawakilisha michango yao binafsi. Naweza kuwataja watu kama Celtel, NBC, NMB na Standard Chartered Bank, ambao nafahamu pia Standard Chartered Bank wametueleza wana organize campaign kubwa ambayo inahusisha watu wengi na nchi nzima, ambayo malengo yake ni haya haya ya kujaribu ku raise funds kwa ajili ya famine relief.
Mchango wa shilingi milioni 20 ambao tutautoa leo kama CEO Roundtable ni mchango mdogo tu ambao sisi tunapenda kufanya kama CEO Roundtable katika kazi kubwa na yenye kustahili sifa ambayo serikali yako imeifanya na imeweza kuifikisha katika hali hii katika muda mfupi ambayo hii serikali imekuwa madarakani. Sisi kama CEO Roundtable tungependa kutumia nafasi hii kukuomba siku moja utupe nafasi tukae pamoja na wewe tuzungumzie masuala ya sera yanayohusu namna ya kumanage majanga, namna ya kushughulikia swala la uharibifu wa mazingira, swala la food security katika muda ambao wewe utaupata utakaokuwa kwenye convenience yako. Tutashukuru sana kama utatupa nafasi hiyo. Kwa hiyo naomba kutumia nafasi hii kukabidhi.
Yeah. Bibi Prime Minister's Office.
Tutabadilisha kama. Asante sana.
Waheshimiwa wageni wetu, waheshimiwa mawaziri na ndugu viongozi, kwanza kwa niaba ya serikali nawapenda kuwakaribisheni ofisi ya Waziri Mkuu. Mmetupa asubuhi njema yenye pesa, tunawashukuruni, karibuni na asanteni sana. Pili, napenda kwa niaba ya serikali kuwashukuru sana kwa moyo wenu wa kujitolea kiasi hicho mlichotoa kwa ajili ya kusaidia mfuko wa maafa. Ingawa nimesema pale kwa kutania NBC kwamba nilitegemea wangetoa fedha nyingi zaidi, lakini kwa kweli kutoa ni moyo na mara nyingi ni sio kiasi tu, lakini moyo ule uliotoa ni mkubwa zaidi kuliko pesa zenyewe. Moyo wenyewe ni moyo wa kusaidia katika janga tulilonalo na ambalo limekuwepo nchini kwa muda sasa. Na washukuruni sana kwa moyo huo, na fedha mlizotoa zitatufikisha katika hatua kubwa ya kusaidia matatizo yaliyopo ya ukame. Swala la ukame mmeshalisikia vya kutosha, sihitaji kulirudia, lakini niseme tu tunaendelea kuwapa chakula wananchi katika maeneo ambayo ukame umekuwa mkubwa. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwamba mvua zimeanza kunyesha karibu kila mahali. Hata Shinyanga ambayo ndio ilikuwa most hard hit, mvua zimeanza kunyesha, na kwa mazungumzo hata ya jana na mkuu wa mkoa, mvua zinaendelea karibu mkoa mzima. Maeneo ya Isimani yaliyokuwa na matatizo mvua zinanyesha. Dodoma na Singida zinanyesha, hasa Singida. Dodoma si nyingi sana. Mikoa ya kaskazini zinanyesha vizuri, maeneo yote yaliyokuwa yamekumbwa na njaa ya Kilimanjaro na Arusha. Na kwa kweli hali ya mvua inaridhisha. Tunaamini kama mvua hizi zikiendelea hivi, basi tatizo litapungua, ukubwa wake utapungua. Lakini kuna baadhi ya maeneo tatizo haliwezi kupungua. Kwa mfano, kama zile mvua kule Dodoma zitaishia hapo zilikoishia, basi tuna mwaka mzima wa kulisha watu wa Dodoma kwa sababu watakuwa hawakupata chakula kabisa. Tunasali kwamba ziendelee, lakini wenyewe tulikuwa pale juzi kwenye kikao cha bunge, nakumbuka mzee Malecela ananiambia kwa hesabu zao mvua za Dodoma zimekwisha isha muda wake. Ila kwa sababu majira yanabadilika, tunasali ziendelee. Zikiendelea wiki mbili tu, wale ambao wamepanda mtama na uwele tunaamini watavuka. Lakini tunamshukuru Mungu kwamba sehemu kubwa ya nchi inavuka tatizo la njaa kwa sababu mvua zimekuja kama watu walivyoomba na kadri Mwenyezi Mungu alivyokirimia. Lakini kama nilivyosema, tunaendelea kuwasaidia. Tumechukua baadhi ya fedha ambazo zilikuwa tununue chakula cha kuwalisha, tumewapa mbegu. Kwa hiyo sehemu nyingi tumekimbiza mbegu za muda mfupi, hasa mtama, mihogo, viazi vitamu. Tumesambaza katika maeneo mengi na nashukuru wananchi wamezipokea vizuri sana. Kwa hiyo nasema kazi inaendelea, tunashukuru mchango wenu, na nitumie nafasi hii kwa kusema kwamba tunashukuru moyo uliojitokeza nchini, watu waliojitokeza, watu mbalimbali, makampuni, watu binafsi. Kwa kweli misaada imekuwa mikubwa na mingi sana, lakini kubwa zaidi ni watu wenyewe. Kama nilivyosema bungeni pale, tumegundua, Tambua kwamba Watanzania wakati wa shida wanajua kusaidiana, wamefadhiliana, wamesaidiana, wameshirikiana, kidogo walichokuwa nacho wamesaidiana sana kupunguza ukubwa wa tatizo. Kwa yule ambaye alikuwa nacho aliwasaidia wenzake, yule ambaye alikuwa hana akasaidiwa, na kwa hiyo hali haikuwa mbaya kama ilivyotabiriwa na kama ilivyokuwa katika baadhi ya nchi nyingine. Kwa hiyo kwa niaba ya serikali nawashukuru wananchi hawa, nawashukuru ninyi mliotuunga mkono, na mimi napenda kuhakikishieni tu kwamba fedha mlizotupa tutahakikisha zinawafikia walengwa vizuri kikamilifu kama ilivyokusudiwa. Tutahakikisha hazipiti pembeni. Tunajua na kama mlivyosikia kwenye vyombo vya habari, kuna watu ambao hawakuwa waaminifu. Baadhi ya watendaji wa vijiji wakipata mahindi wanakwenda kuyauza, wengine wanawaiba kwa mbinu zao, lakini watu kama hawa ni wachache, na kwa kweli serikali inawachukulia hatua kikamilifu. Uongozi wote wa mikoa, uongozi wote wa wilaya wana kazi moja tu ya kusimamia kazi hii iende vizuri. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye amepotosha utaratibu, mtu yoyote amekwenda kinyume cha utaratibu, amekamatwa na ameshughulikiwa. Sehemu nyingine wala si viongozi, wananchi wenyewe. Wananchi wenyewe wakigundua mtu wao wa kijiji amechukua mahindi zaidi, amefanya hila, wamemfuata, wamempiga mwano, wamemkamata, wamempeleka mbele ya vyombo vya sheria na wameshughulikiwa. Kwa hiyo napenda kuhakikishieni kwamba mlichotupa tutahakikisha kinafika kwa walengwa kama ilivyokusudiwa na kusimamia ili kisiende pembeni. Mwisho kabisa, nimepokea ombi la Mheshimiwa Mfuruki kwa niaba ya CEO Roundtable, lakini mimi ningependa kurahisisha ili tusipoteze muda wa ari mpya, kasi mpya, nguvu mpya. Majukumu yale ya swala la chakula na maafa linayo waziri huyu na naibu waziri huyu na mkurugenzi. Kuna huyu mkurugenzi wa zamani amepata cheo jana, napenda kumpongeza, ameteuliwa na rais kuwa rasa wa mkoa wa Dar es Salaam. Sasa kuna mkurugenzi mpya aliyeteuliwa Meja Jenerali Shabani, mnaweza mkakutana naye pamoja na waheshimiwa mawaziri hawa mkalishughulikia bila kuningoja mimi, maanake mimi safari zangu nyingi, wiki ijayo nakwenda Kagera. Sasa mpaka mningojee nirudi Kagera, nirudi Kigoma, nirudi Lindi, itakuwa tabu. Lakini waheshimiwa hawa wako available mradi mkikubaliana time. Swala la mazingira vile vile nitaomba umuone, tutamuelekeza, tutamwambia waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais na waziri wetu wa TAMISEMI, tawala za mikoa na serikali za mitaa, mkae nao ili yale mambo ambayo mnataka kuchangia juu ya mazingira waweze kuwasikiliza. Kama ni hatua za kuchukuliwa zichukuliwe mara moja bila kungoja. Badala ya kuningojea mimi ambaye nimebanwa kidogo, ndaomba ukutane na hao mawaziri, na tuko tayari kwa kweli kupokea mchango wenu wa mawazo, sio kwenye swala la mazingira tu, lakini hata kwenye masuala mengine. Mnapojiita CEO Round Table, nyie ndio the brains of the land. Sasa leteni maoni yenu, leteni mapendekezo yenu. Kwa mfano, tunahangaika sasa hivi na eneo la madini. Kama alivyosema rais, tunaitazama upya mikataba hii ya madini kwa madhumuni kama alivyoeleza Mheshimiwa Rais, kupata win-win situations, sio kunakuwa na lopsidedness kwamba upande wa wananchi wanapata kidogo au hawapati kabisa, lakini upande wa wawekezaji wanaondoka na mafaida ya mabilioni. Wananchi wamelalamikia hili, wabunge wamelalamikia hili, na busara za kawaida tu zinakuambia ukiangalia mikataba mingi hii ya madini ilivyo, kwa kweli wanaokuja kuwekeza wanapata zaidi kuliko wale wananchi wa nchi ile ambako inawekezwa. Tunakiri kwamba unapokuja na teknolojia yako, unapokuja na utaalamu wako, unapokuja na fedha zako za kuwekeza, unahitaji faida. Tunakubali. Lakini tunaangalia vile vile hivi na huyu Mtanzania ambaye madini yako kwao, yeye anafaidi nini? Kitu gani anapata? Maana isiwe baada ya miaka 5, miaka 6 anachobaki Mtanzania ni kuachiwa mashimo tu. Geita pale Resolute pale Nzega wanamaliza baada ya miezi 18 nafikiri. Lakini toka Resolute wamekuwepo pale, ukiangalia pato ambalo wameingiza kwenye budget ya kusaidia wilaya ya Nzega au nchi kwa ujumla ni ndogo sana. Sasa haiwezekani kwamba miaka yote hii ya kuchimba wao hawajapata faida. Lazima wamepata faida. Ndio tunataka tuangalie hii faida jamani, na sisi wenye nchi vile vile raia wetu wafaidi kwa maana ya madini haya kuwaletea maendeleo. Sasa nasema ninyi mko huko CEO, namuona Balozi Mpungu hapa na ndiye baadhi ameleta baadhi ya wawekezaji hao. Hebu tuzungumzeni, tupeni mawazo, how can we go about it? Maanake sio mambo rahisi sana, sio mambo rahisi, lakini tungetaka namna ambayo Inatuwezesha na sisi kupata kitu fulani. Kwa mfano, tunaambiwa royalty tunayodai ni sawasawa kwa sababu ni 3%, na tunaambiwa royalty duniani, tumepewa mifano Peru, Ghana, nchi kama 10 ni kati ya 2.5% mpaka 3%. Kwa hiyo utaona Tanzania tuko sawasawa, pengine hiyo sawasawa, lakini tuna maeneo mengine ambayo tungeweza kuyatazama. Kwa mfano, wanapokuja kwenye kuwekeza, kuna mkataba na feasibility study inayoonyesha kwamba watafanya training, watafanya kitu gani. Hivi kwa nini toka mwaka wa kwanza fedha zinazolipwa wataalam kutoka nje zibakie zile zile? Kama aliweka katika mkataba atalipa, kwa mfano Bulyanhulu atalipa expatriate dola milioni 4 kwa mwaka, kwa mwezi, ndio mishahara yao, dola milioni 4 kwa mwezi. Toka mgodi umeanza mpaka leo mwaka wa 4, mwaka wa 5, hakuna training, mpango wa kufunza ili Watanzania wachukue nafasi hizo badala ya wazungu hawa ambao wanapewa fedha kiasi hicho, hata kama wanatumia, wanaagiza chakula kutoka South Africa, kutoka nje. Sasa sisi jamani, kuna mboga za kutosha hapa, kuna nyanya za kutosha hapa, kuna mchicha wa kutosha hapa, hata nyama tunayo, nyama bora kuliko nyingine inayotoka nje. Hivi hatustahili, lazima kila kitu achukue kutoka Afrika Kusini. Ziko kazi ndani ya migodi ile ambazo zingeweza kufanywa na makampuni ya Kitanzania, yakakopa kutoka mabenki, yakapata vifaa, wakafanya kazi. Lakini tunataka wasema waagize kutoka nje waje wafanye kazi ile. Sasa uchumi wa Tanzania kwa kweli katika utaratibu huu tunaona kwamba haufaidi. Tunajua tumeingia nao mikataba, tunajua lazima utawala bora uwepo ili tusiwakimbize wawekezaji wengine, yote tunakiri. Lakini jamani, hatuwezi vile vile kukaa tu tunaumia kisabuni bila kusema haya ambayo ni haki ya Watanzania na ni kwa ajili ya maslahi yao. Sasa nyinyi CEO Round Table, if you can come with some ideas za kutusaidia katika eneo hilo, kwa sababu mnalijua, please tupeni wakati huu tunapojadiliana nao mikataba hii, tupeni baadhi ya mawazo ili tuweze kuendelea nayo vizuri. Nilidhani niwaambie hayo, nasikitika nimezungumza kuliko nilivyopasa, lakini narudia tena kueleza shukrani zangu na za serikali kwa mchango wenu. Tafadhali tuendelee kusaidiana, kushikamana, sio kwenye swala la njaa tu, katika masuala yote haya tuvute pamoja, nchi yetu iweze kwenda kwa ari mpya, nguvu mpya na kasi mpya. Asanteni sana.